Breez Online TV, the world comes to you.
Kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu mimi hapa mimi mwenyewe naona naishi kwa ajili ya kijani. Ninaishi kwa ajili ya kijani. Na ukifuatilia vile vile maandiko matakatifu vizuri, ukifuatilia Mungu, kuna Yona, Mungu alimtuma Yona aende Ninawi. Siku ya Yona alikataa kwenda Ninawi kwenda kuwahubiria, akatoswa katika bahari, akamezwa na samaki. Siku ya tatu ndiyo akatemwa na samaki. Kwa hiyo siku ya tatu ni siku ya uzima. Ndio maana huyu Mungu, yani Yesu Kristo alifufuka siku ya tatu, na Yona alitapikwa siku ya tatu, na vile vile Mungu aliumba kijani siku ya tatu. Kwa hiyo siku ya tatu ni siku ya uzima. Na kwamba ninachozungumza hichi hakitoki kabisa kwamba kwa binadamu, kinatoka katika kiti cha enzi. Kwa hiyo naomba upate kujua kabisa kwamba ninachotetea, natetea kitu ambacho kipo, na vile vile ili ujue Yona alivyowahubiria wale watu waache dhambi watubu, ikafikia hatua wakaanza kutubu. Walipotubu Mungu akasikia. Na ndio maana nakwambia hivi, ninaumia roho sana. Ninaumia roho sana. Kuna viumbe wanapotosha watu kwamba mambo ya vyama hayahusiani na Mungu. Hii ni kosa kubwa sana. Ukisoma Biblia, Daudi alikuwa ni kiongozi wa serikali na alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ukoo wa Yesu. Na ukisoma Biblia vile vile, Selemani alikuwa kiongozi wa serikali. Selemani. Na Selemani mwenyewe alikuwa ni mfalme kabisa na Mungu alikuwa anamtumia. Na ndio maana tunasoma hata tukisoma methali zote za Selemani. Kwa hiyo ukisema kwamba mambo ya Mungu na serikali, mambo ya Mungu na siasa sio, wewe ni shetani. Wewe ni shetani. Kwa hiyo naomba mumjue wa Tanzania kwamba bendera ya kijani ya Chama cha Mapinduzi inapepea, sio roho ya wanadamu pale. Pale ni Mungu kasimama na sisi wa Tanzania. Mungu amesimama na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo jua tumepata bahati. Mimi nilimsikia juzi baba wa taifa, ili ujue hiki Chama cha Mapinduzi kimeandaliwa na watu ambao wenye roho wa Mungu, na walikuwa hawana mavogo, hawana magari, hawana nini, walikuwa wanaenda kwenye mikutano yao kwa miguu, hawana hela ya maji, lakini wakaandaa vitu vya Roho Mtakatifu. Nakwambia hivyo, baba wa taifa nilisikiza kwenye TBC, tena tulikuwa na mke wangu. Baba wa taifa akasema aliitisha wazee wakutane. Kuna mzee mmoja, kuna wazee wametoka Morogoro kwa mguu, wanakuja kukutana ili watengeneze amani katika nchi yetu. Mmoja miguu ikavimba sana, akaishia nani pale kwenye maji mengi pale Kibaha, wapi panaitwa Ruvu, akaishia Ruvu. Alipoishia Ruvu pale miguu imevimba na vidonda, lakini watu wakamvalisha, akavaa matambala, akaendelea kutembea, akafika Muhimbili, akatibiwa, baadaye akaenda Ikulu. Kwa hiyo jinsi gani Roho Mtakatifu alitumika kwa watu kuwapa nguvu kutembea. Leo mwambie kiongozi wako atembee mpaka Morogoro. Mtafanya kikao hapo cha chama, kikao kiko wewe uko Magomeni, yeye kikao kiko Buguruni, mtu haendi, anataka nauli. Kwa hiyo jua kabisa kwamba hiki Chama cha Mapinduzi tusicheze nacho. Hiki chama ni Roho wa Mungu kasimama pale. Roho wa Mungu kasimama pale. Huu ndo uzima wa binadamu. Mkikurupuka mkasema kwamba amani itakuja kwa kumwaga damu, ndugu yangu, hiyo ni shetani anawatuma. Mimi nitawaambia ili mjue kabisa kwamba nilitumika katika vyama, afu wenye vyama wenyewe hawajui. Nilitumika kabisa katika ulimwengu wa roho na shetani, na nilikuwa mzima mzima. Siku moja nilikuwa naishi Dodoma wakati huo. Nikapata maono ya kwenda Ikulu kumtukana rais wangu John Pombe Magufuli. Nimepata maono kutoka kwenye vyama hivyo vinanituma kwamba anakosea sana, nenda. Nikachapisha makablasha na nini, nikapanda gari kutoka Dodoma katika ulimwengu wa roho, lakini niko mzima mzima. Nikapanda gari kutoka Dodoma, nikaja nikashuka, nilikuwa na nikafikia Kibamba, nikashuka Kibamba nikafikia, nilipotoka Kibamba saa 3 nilifika kwenye saa 11 hapa Dar es Salaam. Saa 2, saa 3 nikaenda Sinza. Sinza nikakutana na watu katika ulimwengu wa roho, lakini wana mwili. Tukakaa tukanywa pombe sana. Tukanywa pombe, wakanitia moyo, bwana, Hawajui nilichokifuata. Nikasema bwana, mimi nikamwambia bwana nilichokifuata hichi, na wao wakaniambia ndio maana bwana sasa inabidi upate nguvu. Nikanywa sana pombe siku hiyo. Alafu ndo hasira zikapanda za shetani kwamba naenda kumtukana rais wangu John Pombe Magufuli. Ili nikwambie hiki chama kinalinda katiba. Kinalinda katiba, kinaangalia katiba kwa hali ya juu sana. Kisingekuwa naangalia katiba mimi ningekuwa nimepotea, nisingeongea hapa na nyinyi. Kwa hiyo nilipokunywa pombe nikanywa kama safari kama 15, alafu nikanywa na mzinga wa konyagi, alafu nikainuka nikamwambia sasa naenda kulala asubuhi, naenda Ikulu. Hapo naongozwa na ulimwengu wa roho ili niwaambie shetani yuko kazini. Shetani yuko kazini. Basi mimi hiyo story ni true story. Hata usalama unaijua. Ni true story. Hata usalama unaijua. Basi mimi nikatoka nimepiga hatua tu pale Sinza pale. Nikapoteza network, kujikuta niko nyumbani nimelala. Sijui nimepelekwa na nani. Kujikuta niko nyumbani nimelala, sijui nimepelekwa na nani. Nilipoamka nikaamka nina hasira kali sana. Nikavaa mavazi yangu, nikavaa misalaba yangu, nikavaa heleni zangu, nikaanza kwenda safari ya kwenda Ikulu. Safari ikaanza kwenda Ikulu, safari ikaanza, nikapanda gari pale Kibamba, nikapanda mpaka Mbezi, Mbezi nikachukua gari nyingine, nikapanda mpaka Kimara, Kimara nikachukua ya Posta. Kufika Posta ikaanza safari ya kwenda Ikulu. Ninatumwa katika ulimwengu wa roho, ninaandamana na viumbe nyinyi hamvioni. Nyinyi hamvioni kabisa, ninaandamana navyo kwenda Ikulu. Kwa hiyo mimi namjua shetani vizuri bana. Nikafika Ikulu, nilipofika Ikulu nikaingia mpaka pale kiajabu ajabu, wakanipokea watu wa pale. Kunipokea wakaniuliza wanasemaje? Nikasema nimekuja kumuona rais na ujumbe. Na ujumbe. Nikasema ujumbe gani? Ujumbe hapa. Ujumbe wa kashfa za ajabu. Wakaniambia bwana mheshimiwa yupo. Ili nikwambia kabisa kwamba haya mambo ninayosema nasema katika ulimwengu wa roho. Basi wale wakaniambia sasa inabidi utafute barua. Basi mimi nikamwambia kama nataka barua basi ngoja nikalete barua. Maana mimi nataka nionane naye, kwa sababu nikaanza kuleta ubishi pale. Lakini wale askari wakanisii bwana katafute barua, uje barua tutampa mkuu atakuita siku ya kuongea naye. Basi nikamwambia sasa ngoja nikalete barua. Nikatoka, nilipotoka ulimwengu wa giza ukaniambiaje? Hebu nenda Central Kuu. Nikaenda Central Kuu pale station. Kwenda pale hawajanisikiliza. Roho tena ikaniambia wale viumbe niliokuwa nao wakaniambia sasa nenda Ikulu. Nikasimama nakwambia huu katika nimetumwa na vyama hivyo vyama vyenye rangi nyekundu. Nikaanza kwenda safari ya Ikulu. Nikaanza kwenda safari ya Ikulu ta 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 safari ya Ikulu kufika pale station pale. Station kwenye madaladala nikatoa nguo zote katika ulimwengu wa giza, lakini kimwili na wananiona watu. Niko na viumbe pale niko nao. Nikatembea, watu wa bodaboda wakabidi wanifuate, wanikimbilie, wakanivalisha tena nguo. Nikamwambia mimi na safari ya kwenda Ikulu kwa sababu sasa wanataka barua, hii barua ndo hii. Na viumbe wale wapo wengi, nyie hamuwaoni. Jinsi gani mimi nimetumika sana. Ndio maana usione mimi naiomba serikali lazi. Naiomba serikali lazi, najua nimefanya vitu gani na nimesamehewa. Wengenipoteza ungekuwa watu sio watu wa Mungu. Hii katiba ingekuwa katiba ya shetani, mimi ningekuwa nimepotea. Ningekuwa nimepotea. Basi nikatoka pale. Nikatoka pale nikaanza kutembea. Nikatembea waliponivalisha nguo, nikatembea kufika karibia na mahakama kuu, nikavua tena nguo pale. Wakaja tena watu pale, nikavua nguo hapo, ile sauti inaambia mahakama hii haitendi haki. Unaona? Inaambia kama mahakama haitendi haki. Kwa hiyo kazana kupambana na haki. Basi nikatoka pale tena wakanifuata tena wakanivalisha nguo. Nikamwambia hamna shida, sasa nitaenda kuvulia Ikulu. Nikaenda mpaka Ikulu, kufika getini pale. Kufika getini, nikavua nguo zote, nikakamata. Ulimwengu wa roho unanituma huo. Hiyo ajui mwenye chama, ajui mwenyekiti wa chama, ajui katibu wa chama, ajui lolote. Ulimwengu wa roho unanituma kusema vitu vya ajabu, yani matukano, yani makufuru yaliyoandikwa katika Ufunuo. Unajua Ufunuo umeandika kuna makufuru katika hao watu wanaotumia rangi ya kijani, rangi ya zambarau, rangi ya zambarau na rangi nyekundu. Kuna makufuru makubwa. Ukisoma Ufunuo 17 utajua kabisa rangi hizo ni hatari. Kuna kikombe kimeshuka kina mvinyo ndani kuna makufuru. Na mimi nilibebeshwa wale kishetani. Nikaingia Ikulu pale nikiwa uchi wa mnyama. Nilipoingia getini wale askari walikoki ili waniue. Wanakoki, nikasema huwa.
Bahati nzuri akatokea vile wakamzuia yule kupiga bastola, basi kupiga ile bunduki yake wakamzuia. Wengine wakaanza sasa kupambana na mimi. Na mimi katika ulimwengu wa giza walikuwa wanapambana kunipiga, lakini siumii, wale kanipiga wakanani, mwisho akapiga simu, simu ikaja ya defender ikanichukua ikanipeleka Central. Kwa hiyo jinsi gani mimi nimetumika katika ulimwengu wa giza najua. Na hili jambo nililofanya kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli nishalifanya kwa Kikwete tena, nilitumwa na vyama hivyo hivyo. Kwa hiyo ninavyokuambia hivi vyama kaeni navyo mbali kabisa, ni ulimwengu wa giza ndugu yangu. Mungu ametupa nuru, ametupa nuru Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha Mungu, na nakwambia kabisa kwamba bila kijani hakuna maisha. Maisha ni kijani. Kwa hiyo bendera ikipepea, tuisapoti bendera ilipepee kabisa. Tukimwaga damu, damu haina msaada. Damu itazidi kutupa uchungu, tufanye vitu vibaya. Kwa hiyo naomba hata nyie viongozi wa vyama hamjui hiyo siri. Mimi nishaishi baharini siku 3 chini ya maji. Namjua shetani vizuri. Kwa hiyo nawaomba mtoke na nyinyi huko. Hii ni Tanzania yetu iwe na amani. Hii Tanzania yetu ili iende. Usione Baba John Pombe Magufuli kitendo cha kuwapiga stopu, kuzungumza zungumza. Ile ni Roho Mtakatifu alimuingia, kwa sababu anajua kabisa kwamba hivi vyama vyenye rangi ya nyekundu na nyeupe na zambarau vina matusi. Wewe angalia Zitto anavyorupoka lopoka. Analopoka tu, analopoka. Ile ni zambarau. Yule ni mchawi. Chama cha kichawi, na ukitaka kujua unasoma Yoruka. Yule mtu amevaa nguo za zambarau anakaa na ndota ndani. Anakaa na maskini kamweka ndani anamtesa. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba mtumie akili. Mtumie akili na maandiko yamesimama kabisa. Hivi vyama vyenye rangi ya zambarau, rangi nyekundu na nyeupe, ndugu yangu, ni vyama vya ibilisi. Sina mengi sana. Sina mengi sana, lakini naomba hayo tu kwa jina la Yesu. Na yasema hayo kwa jina la Yesu. Yoyote akienda kinyume na hayo nampiga kwa jina la Yesu. Asanteni.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.